Na katibu katika wizara ya fedha Chris Kiptoo leo alasiri alikuwa na wakati mgumu mbele ya wabunge alipotakiwa kutoa maelezo kuhusu mkataba wa mabilioni ya pesa wa kuboresha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uliopendekezwa ambao utashuhudia uwekezaji wa kampuni ya Adani Holdings Limited ikiudhibiti kwa kipindi cha miaka 30 ijayo.
Jibu la katibu huyo kwamba maelezo kuhusiana na mkataba huo yatawekwa wazi kwa umma baada ya kuhitimishwa kwa Wizara ya Fedha uliwakera wanachama wa kamati ya bunge hilo kuhusiana na deni la umma na ubinafsishaji walilotaka mkataba huo kusitishwa hadi maelezo sahihi yatakapopokewa na kuwekwa paruwanja.
Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Is on the status of the proposal by the Adani Airports Holding Limited for the investment in the Jomo Kenyatta International Airport, JKIA.
Wakenya watalazimika kusubiri kwa siku 14 zaidi ili kufahamu kuhusu yaliyomo kwenye mkataba wa udhibiti wa uwanja wa ndege wa JKIA na kampuni ya Adani Holdings.
Well, we will deal with it if that happens. But for now, we have told them to bring the matter within 2 weeks. So let's allow them to do that.
Haya yalibainika leo alasiri baada ya katibu katika wizara ya fedha Chris Kiptoo kukosa kutoa maelezo kuhusu mkataba unaotazamiwa baina ya shirika hilo la kitaifa la ndege na kampuni hiyo kutoka India.
And our response is as follows: that the review of the proposal by Adani Airports Holding Limited for the investment in the Jomo Kenyatta International Airport is currently ongoing. Once finalized, the National Treasury will give a comprehensive submission on the same.
Jibu hilo liliwakera wanachama wa kamati ya bunge kuhusu deni la umma na ubinafsishaji inayochunguza mkataba huo ambao umevutia hisia kali kutoka kwa umma, huku chama cha wafanyikazi wa viwanja vya ndege KAU kikitishia kuanza mgomo Septemba tarehe 1.
On this matter, rather than this one sentence that you put on your presentation.
International airport is a government property, is a security area, is an area that means a lot to Kenyans. So we cannot just take that for an answer.
Some of the protests that we witnessed last month and in the recent past partly was a result of some of these deals.
Don't let other people drive that narrative. Don't make it secretive.
Therefore, Mr. PS, again, with all due respect, this is a thorny issue. Some of us, our re-election is based on how we handle this matter. And therefore, to us, it is a matter of career progression. And therefore, we have to take it seriously.
Wabunge hao walipendekeza kusitishwa kwa mkataba huo hadi wizara ya fedha itakapotoa maelezo zaidi.
And maybe stop this transaction until such a time we are versed with every information. And no, I mean, the only bad thing about this is that Parliament is not in session, because we would have tabled a status report as soon as Tuesday. So that then we stop the process until we are well versed with all the information.
Katibu mkuu wa KAU Moses Ndiema amesema wafanyikazi wanahofia kupoteza ajira.
We are opposed to anything called Adani. Anything, any trace of Adani, we are not going to allow it.
Katibu huyo pia alitakiwa kueleza ni kwa nini serikali imekuwa ikilikwamua shirika hilo la ndege kwa gharama ya walipa kodi. Abdiaziz Hashim, Darubini.